Leo hawa watu ambao wanapanga maovu haya ni kwa sababu wanasema mtu huyu anapinga matendo yetu, pia anatuhukumu makosa yetu. Ukiishi na mtu mzuri sana, lazima akusumbue, sababu maisha yake akiwa ya umungu, maisha yake akiwa maadilifu, lazima mwishowe itakuhukumu ikiwa unaishi kinyume na maadili hayo. Hii ndiyo sababu kwangu, ikiwa kuna mtu hii dunia ninamuenzi na nimemhurumia, ni Mtakatifu Yosefu. Sidhani kuna mwanaume duniani ameshapitia shida kama Joseph, the husband of Mary. Kwa sababu gani? Umeoa bibi mtakatifu, amepata mtoto mtakatifu, na wewe ndio chairman yao. God is good. How do you lead such a family? A woman born without original sin, mtoto anazaliwa bila dhambi, na wewe mwenyewe umezaliwa na dhambi, na wewe unafanywa kiongozi cha hiyo familia. Na ndiyo maana mke na mtoto lazima wangekuwa na mhukumu, sababu hao wamekingiwa dhambi zote, wamekingiwa ile nafasi ya kuanguka katika dhambi, lakini yeye hakukingiwa hayo, alizaliwa na dhambi ya asili. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo unaweza kuona jinsi Josefu ni mtakatifu wa ajabu na mwombezi wa ajabu, kwa sababu mwishowe Mungu anampa madaraka ya kuiongoza hii familia licha ya udhaifu wake, licha ya kwamba amezaliwa na dhambi, lakini aliweza kuishi na watu kama hawa. Hivyo ndivyo shida yetu ilivyo. Ukiishi na watu wema zaidi, lazima wanakuhukumu. Ukiishi na mtu mtakatifu, ukiishi na mtu mcha Mungu na mtu mwongofu, basi lazima. Na ndiposa Wisdom, kitabu cha hekima kinasema mtu huyu anahukumu matendo yetu, mtu huyu anatuhukumu makosa yetu dhidi ya sheria, kwa sababu anaishi kulingana na sheria, na anatulaumu kwa makosa yetu, kwa sababu mtu mwenye kuzaliwa na dhambi ya asili nyakati nyingi ataanguka. Na kwa hivyo ukiishi na mtu mwadilifu zaidi. Lakini lililo chungu zaidi ni hili: hawa watu wamepanga na kusema kwa jeuri na kwa mateso tupate kujua upole wake. Hawa watu wamekusudia kumjaribu na kumtesa na hata kumuua, na wanasema hivi, tufanye haya tuone imani yake, tuone Mungu wake kama atamsaidia. Kumbuka, haya ndiyo maneno watakayomwambia Yesu. Ulisaidia wengine, uliwaokoa wengine, jiokoe mwenyewe. Hii ndiyo sababu kitabu hiki pia ni kitabu chetu, na hekima hii ndiyo siku ya leo tunamuomba Mungu, kwa sababu nyakati nyingi watu wema wataanguka kwa majaribio mengi. Mtu mcha Mungu atakuwa na misalaba nyingi, kwa sababu kumbuka, hekima ya mwisho itakuwa msalaba. Hekima ya mwisho itakuwa msalaba. Na ndiyo maana Yesu, Yohana, manabii wote waliokuwa sauti ya Mungu, tukikumbuka nabii Yeremia, kumbuka nabii Yeremia anakuja kuambia watu wa Yuda, ni kweli taifa haliendi sawa, ni kweli tutapelekwa uhamishoni, ni kweli tutakuwa chini ya utawala wa Nebukadneza. Ukweli huo ulifanya marafiki wake wamchochee Waweke fitina kiasi ya kwamba akaambiwa hama ukatabiri kwingine, na akiangalia wale watu wanafanya haya yote ni marafiki wake, close friends. Na ndiyo maana kuna uhusiano wa karibu sana kati ya Yesu na Yeremia, kwa sababu Yeremia alianza kuteswa, kulengwa, kuudhiwa na watu ambao walikuwa karibu naye zaidi. Kumbuka hata Yesu mwenyewe, watu wa kwanza ambao hata walianza kusema kwamba ameruka kichwa, amepagawa, ni watu wa familia. Na hata wakaja mama na kaka zake, tunaambiwa wakaja kumwangalia kwa sababu wanashindwa, huyu jamaa amewacha kazi nzuri ya useremala na ameanza kwenda kuwa mhubiri wa mtaa, sababu alikuwa kama street preacher. Na kwa hivyo wakaanza kuwa kikwazo kwake. Ndiposa kitabu cha na Hekima basi kinaanza kuleta picha hiyo, jinsi huyu mtu mwema atakavyokusudiwa maovu ili aweze kuanguka, na mwishowe wanasema tumjaribu, tumtese, tumuue, tuone Mungu wake ako wapi. Na ukiangalia yule mtu anajaribu kuishi vizuri na anajaribu kufuata imani yake vizuri, ndivyo msalaba unavyokuwa mkubwa. So as you grow in your faith, remember also your cross increases. Because the answer to the true wisdom is the cross. Ndio unaona unaishi vizuri, unafanya mambo vizuri, lakini utakuta bahati mbaya nyingi zinaingia laini yako, na watu wataanza kuuliza, na hii maombi yanaenda, na hii imani yake inampeleka wapi? Na ni rahisi sana kukata tamaa, lakini kumbuka leo hii ndiyo hekima ambayo masomo ya leo imetueleza. Tumchunguze kwa ujeuri, tumtege, tupate kujua upole wake. Kweli hata watu vishawishi, mateso zitakuja, kumbe wanataka kujua upole wako uko wapi. Upole huu hauwezi kuwa wa kawaida, lazima upole uwe upole ambao umejaliwa na Mungu, na Mungu umejaliwa na Mungu. Na kwa hivyo siku ya leo tunaomba nini? Tunaomba Mungu atujalie hekima hii ya kweli, na ni vizuri leo tuelewe hekima ya Mungu, jibu lake ni msamaha. Na kwa nini? Ukiangalia angalia Yesu dakika ya mwisho alifanya nini? Alipoangalia halaiki ambayo ameitendea mambo mengi makubwa, miujiza mingi mikubwa, amewalisha mikate, amefufua wafu, lakini mwishowe wanaimba asubuhi. Lakini dakika ya mwisho Yesu alifanya nini? Alimwambia, Baba, naomba usiwahesabie makosa haya. Baba, uwasa. Ni watu wangapi leo, hata Wakristo, watu wangapi ambao wakiwa katika hali hiyo wangeomba Mungu asamehe? Labda Maria tu na Yesu ambao hawakuwa na dhambi, lakini wengine wote, mtu yoyote aliyezaliwa katika hali ya dhambi, hata wale watakatifu zaidi, saa zingine sababu ya ubinadamu wetu, kama mimi ningekuwa juu ningeambia Mungu, at least hata ikiwa ni mmoja, fanya kitu wengine waone. Na ukiangalia katika kitabu Old Testament, kumbuka vile Mungu alivyofanya wale watu ambao walianza kumuasi Musa. They started opposing Moses. Mungu hata yeye mwenyewe alifanya nini? Moses ndiye the humblest person kulingana na Biblia. Hatujaipata mtu mpole zaidi kama Musa. Na Musa peke yake ndiye walienda na kuongea na Mungu uso kwa uso. Alikuwa chaguo la Mungu. Wakati kikundi fulani kilipoanza kuleta upinzani na kuuliza yeye